Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane atafuatana na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi jioni ya leo na mimi niweze kuchangia katika hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nishati. Kwa kuanzia, ningependa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupeleka fedha nyingi kwenye miradi ya maendeleo iliyopo katika sekta hii ya nishati ambayo kwa sasa inakwenda kwa spidi kubwa, lakini inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa sana. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini pili, ningependa kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo kwa kushirikiana na naibu wake, katibu mkuu pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali zilizo chini yake wanavyoisimamia vizuri miradi hii. Kwa kweli miradi inakwenda vizuri na kwa kweli nawapongeza sana, nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako. Tumeona mradi wa LNG umeanza kutekelezwa, na unapozungumzia mradi wa LNG kwa mikoa ya Lindi na Mtwara ni mradi ambao ni very sensitive kwa kweli. Pale katikati ulipokuwa umekwama kwa miaka 7, watu wengi katika mikoa ya Lindi na Mtwara walisononeka sana. Pia napongeza namna ambavyo mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere unavyotekelezwa, lakini pia nimefarijika sana kusikia kwamba pale mkoani Lindi kunaenda kujengwa chuo cha masuala ya umeme, masuala ya mafuta pamoja na gesi. Tena chuo chenyewe ni chuo chenye hadhi ya kimataifa. Hongera sana Mheshimiwa Waziri na timu yako kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini nilikuwa na maeneo kadhaa ya kushauri. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Lindi tuna changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa umeme. Umeme umekuwa ukikatika katika mara kwa mara, inafikia wakati kwa mfano kama katika wilaya yangu ya Kilwa ndani ya masaa 24 umeme unaweza kukatika hata masaa 8, mara 8. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa, lakini hata taarifa nilizonazo kule kwa Mheshimiwa Kuchauka Liwale, kule kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Ruangwa, kule na Chingwea na hata manispaa ya Lindi, kwa kweli kadhia hii imekuwa kubwa sana. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe Mheshimiwa Waziri ule mwarobaini anaopeleka mkoani Mtwara basi pia aweze kuuleta katika mkoa wetu wa Lindi ili wananchi wetu wapate umeme wa uhakika. Hoja ya pili ambayo ningependa kuizungumza ambayo nilizungumza pia mwaka jana na wabunge wengi walichangia mwaka jana. Kumekuwa katika maeneo fulani ya vijiji watu wetu, wananchi wetu wamekuwa wakitozwa gharama ya shilingi 320,000 kwa ajili ya kuunganishiwa umeme. Hiyo kadhia bado ipo, inaendelea. Ningeomba wizara ichukue hatua katika kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa vijijini wanaendelea kulipa kiasi cha shilingi 27,000 badala ya 320,000. Kuna vijiji vya Somanga Kaskazini, Somanga Kusini, Masoko, Kivinje na Ngurukuru wanatozwa 320,000 kuunganishiwa umeme. Kwa nikuombe Mheshimiwa Waziri tusaidie katika hili jambo ili wananchi wetu waweze kuunganishiwa umeme kwa ile ada ambayo wanatakiwa kutozwa katika level ya vijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya yetu ya Kilwa ilikuwa ikipata CSR kubwa tu inayozidi zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka kutoka taasisi ambayo inachakata gesi pale wilayani Kilwa katika eneo letu la Somanga, taasisi inaitwa Pan African. Lakini kadri miaka inavyoendelea mbele, kile kiasi ambacho tulikuwa tunapewa kama CSR kimekuwa kikipungua sana. Sasa hivi tunapata nusu, chini ya nusu ya kiwango ambacho tunapata mwaka 2005 wakati mradi ule ulipoanza kutekelezwa. Kwa ni kuombe Mheshimiwa Waziri, tunajua pale Kilwa tumepata miradi mingi tu tumetekelezewa kupitia hiyo CSR.
Kwa mfano pale Somanga kituo cha afya kimejengwa, Chumo kituo cha afya kimejengwa, Songosongo hivi sasa kituo cha afya kinajengwa. Zile fedha zinatusaidia sana. Kwa hiyo niombe lile fungu lile la CSR lirudi kama lilivyokuwa zamani. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ni swala la ulipaji wa fidia katika kitongoji cha Cheketu Somanga Kusini, kijiji cha Somanga Kusini. Tangu mwaka 2017 ilifanyika tathmini ili lile eneo ijengwe miundombinu ya umeme ya TANESCO, lakini mpaka leo zaidi ya milioni 300 wale wananchi wanadai hazijaweza kulipwa. Mwaka jana tuliahidiwa mwaka huu wa fedha zile fedha zingelipwa. Ninaomba Mheshimiwa Waziri alichukue hili na wale wananchi walipwe haki yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mwisho ambalo ningependa kulizungumzia ni swala la umeme wa REA. Katika wilaya yangu ya Kilwa utekelezaji wa umeme wa REA unakwenda vizuri katika vile vijiji vilivyolengwa. Kuna shida tu kidogo katika visiwa vilivyopo kwenye bahari ya Hindi. Kilwa Kisiwani, Songo Mnara havijaainishwa katika utekelezaji wa umeme wa REA katika kipindi hiki. Kwa hiyo ningeomba hilo liangaliwe, lakini pia kuna maeneo, kuna umbali mrefu sana kutoka kijiji kimoja kwenda kingine, wakati kuna vijiji vya mkoa wa Pwani kwa kule kwa mkoa wangu Mheshimiwa Mchengerwa vyenyewe vinakaribiana na tayari vilishaletewa huduma ya umeme. Kwa mfano kuna kijiji cha Ngarambilienga chenyewe ni kilomita 7 unakwenda kwenye kijiji cha wilaya ya Rufiji. Kile kijiji cha wilaya ya Rufiji tayari kilishafikishiwa umeme katika zile awamu za awali za utekelezaji wa umeme wa REA. Kwa ningeomba badala ya kwenda kuchukua umeme makao makuu ya kata ya Kandawale ambako ni kilomita 38, tutengeneze utaratibu wa kuvuta umeme kilomita hizi 7 toka mkoa wa Pwani ili tuweze kufanya saving ya zile kilomita 31 ambazo ningependekeza zipelekwe sasa maeneo mengine. Kwa mfano, kuna kitongoji ambacho kinakuwa kwa kasi sana katika kijiji cha Zinga Kibaoni, kilomita 22. Ningependa ile ziada ya kilomita 31 ipelekwe kule ili wananchi wa kule nao wakaweze kupata matumaini wakati tayari walishakuwa wamekata tamaa. Kwa hiyo ningeomba hilo lifanyike, lakini zile kilomita zitakazobaki basi zinaweza zikapelekwa katika makao makuu ya tarafa za Kipatimu, Njinjo pamoja na Miteja. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa leo nilikuwa sina la ziada zaidi ya kuendelea kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Waziri, kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri wanayofanya. Naomba nihitimishe kwa kusema naunga mkono hoja kwa 100%. Asante sana.
Asante sana.